Tambua utakumbana na maumivu. No pain, no gain. Unapoingia kwenye mapambano ukakusudia. Sikia hapa Gideoni anaambiwa ili tuweze kushinda Gideoni, kuna madhabahu ambazo mimi sizihitaji, lakini hizo madhabahu zipo kwa baba yako, zipo kwa baba yako, na ili ziweze kutoka unahitaji kuzibomoa. Na Gideoni akaona sasa fanyaje? Akachukua watu wa karibu yake akawashirikisha, basi usiku naenda kubomoa sehemu fulani, madhabahu ya baba zile Bwana amesema hazitaki. Akawashirikisha watu wa karibu, akawaeleza, na msimwambie mtu yeyote, sawa sawa sawa. Na kama vifahamu, kila mtu ana mtu wake wa karibu. Yaani unasema kwamba mimi na rafiki yangu kabisa, ndio tunaaminiana, ndio tunaambianaga mambo yetu yote. Ujue na yeye ana rafiki yake wa karibu, wanaaminiana, wanaambiana mambo yao, na yule naye ana rafiki yake wa nini, wa karibu. Kwa hivyo sasa kilichotokea, alipobomoa, watu wanaondoka asubuhi kwenda kufanya kafara zao pale kwa Baali. Ashera ni miungu ya kike, Ashera ni miungu mingi. Akiwa Mungu mmoja wanaita Ashtoreti. Kwa hiyo wameenda pale kwenye miungu ya Ashera ilikuwa imejengwa karibu na Baali. Baali ni mungu wa kiume, Ashera ni miungu ya kike. Ilikuwa ni miungu kwa ajili ya uzazi na mafanikio na hali ya hewa mahali pale. Kwa hiyo wameenda kutoa sadaka zao, wanakuta ile miungu yao imedondoshwa. Wakaanza kutafuta nani amefanya hii shida. Katika kutafuta, jamaa mmoja akasema, nahangaika nini? Hey. Waambie hawahangaikaji, wanakaa. Wasatia. Katika mapambano utaumizwa, na maumivu utakayoyapata hayatatoka mbali, yatatoka kwa watu wako wa karibu unawaamini kwamba hawa ndio ninawaamini na watanilindia siri zangu na tutafanya makubwa. Hao ndio watakao kuumiza, hao ndio watamwaga upupu, kwa sababu wanakujua vizuri, wanakutambua vizuri. Ndio maana siku zote nasema unapokuwa kwenye mapambano lazima ufikie hatua uwe na watu wako wa karibu, lakini hata kama ukiwa nao waangalie akili zao, waangalie ufahamu wao, wawekee mipaka kwamba huyu atakachokijua ni sebuleni tu, huyu atajua mpaka kwenye korido na huyu atajua mpaka chumbani, kwa sababu kuna hatari mtu akikufahamu sana, huyo huyo ndiye atakayekuangamiza. You need to be very careful. Ndio maana Yuda aliwaambia watu, sikilizeni waeleze. Najua mkienda kwa Yesu hamtamuelewa, maana sisi sote tunafanana. Lakini mimi nitambusu. Sawa. Akawaambia shilingi ngapi? Akawaambia nipeni vipande 30. Watu wako kule na Yesu anaendelea kuhubiri ufalme wa Mungu uko na nini nini. Wengine labda inawezekana kina Yohana alikuwa anapiga majeshi. Kwa jina la Yesu tunang'oa, tunaharibu. Wako kule. Yuda yuko anapatanisha. Sasa hivi Yuda ameenda wapi? Mbona hajaonekana? Atakuwa amechelewa, maana si ndo mhasibu, labda alipita benki. Kumbe mtu yuko anapatanisha fedha kule. Anafika pale Yesu akiwa ni nabii, wakati wanakula akaona vile kuna pigo moja sio la kawaida, akasema jamani, hapa kuna mtu atanisaliti hapa. Biblia inasema kwamba wanafunzi wake wote wakahuzunika, wakamuuliza akiwemo na Yuda, ni nani Bwana? Ni nani? Bwana anasema ni mimi Bwana. Yuda naye, Bwana ni nani? Ni mimi. Yaani sio kama unanielewa ninachokizungumza. Biblia kwamba wanafunzi wake wote wakahuzunika. The person close to Jesus, mtu ambaye alikuwa kabisa yuko karibu na Yesu, na yeye anauliza Bwana nini jamani? Yaani mtu ana vipande 30 lakini bado anacheza drama. Sasa nikueleze, unaweza kula unapigana na watu lakini kinachokula kiko nguoni mwako katika jina la Yesu. Lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini sana. Lazima unapoingia kwenye utendaji lazima uwe so big. Si kila mtu anahitaji kujua mambo yako. Kwa sababu kuna watu watakuumiza, kuna watu watakuwa Inaumiza sana unapoingia kwenye michakato, utaumizwa mara nyingi. Watu hawa karibu yake wakamuumiza Gideon. Gideon akawa sentenced kufa kwa sababu watu tu fulani wameamua. Yeye hajawahi kuletewa hata sindiria, sindiria anafunga na pili. Sasa lazima kuumize. Kaja baba fulani kaleta maini. Yaani napendaga maini. Yaani wanapenda sana. Unaongelea maini, mtu hajala nyama miezi 6. Unapoingia kwenye michakato ya maisha lazima upunguze nini? Kuna vitu vingine unaviangalia kama uvioni. Usiogope nini? Na kama haujakutana na maumivu bado haujaanza mchakato wa maisha. Kwa sababu unapokusudia ndipo utaanza kuona milima na mabonde katika maisha yako. Kama hujakutana nayo bado hujaanza michakato. Badili style ya kupambana. Amen. Sika unanielewa vizuri?